Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu wassalamu ala Ahmad alladhi arsalahu bilhuda wad-dini al-haq wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake Allah subhana zimfikie Bwana Mtume mbora wa walimwengu, mtume ambaye kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala kamsifia katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akimsifia katika kitabu chake kitukufu cha Quran, anasema bilmu'minina raufun rahim, kwamba huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa waaminio, Bwana Mtume ni rahim tena ni latifu sana sana sana. Basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila kheri kipenzi changu, habibi wangu, mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu, katika muda huu takupeni mafupi lakini yenye kuwa na faida kubwa katika jamii zetu. Nacho nitakachoweza kukiongelea kwa muda huu au anwani ya mada yangu leo hii, tunasema hormonu el-estrogen, hormone ya estrogen, au taarif hormonu al-estrogen, kutambua hormone ya estrogen, au tunaweza tukasema kwa kichwa kingine tukasema ilaj hormonu al-estrogen, kuponya au matibabu ya hormone ya estrogen. Kwa nini ndugu yangu nimeamua kulizungumzia jambo hili? Itambulike ya kwamba hormone ya estrogen ni hormone ya unthawi, hormonu unthawi ni hormone ya kike, ni homoni ambayo ina asilimia 75 mpaka 90 kwa mwanamke, na mwanamume anayo homoni hii kwa asilimia chache tu, takriban 20 au 15. Homoni ya estrogen ndiyo homoni au homoni raisi, ndiyo homoni kiongozi kabisa katika hali ya kujenga maumbile ya kike, katika hali ya kujenga utendaji na ufanyaji kazi wa maungo na maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo tunasema yumathal hormonul estrogen majmu'ati hormonat aljinsiya almas'ulat an namwi jihazi tanasuli. Tunasema ya kwamba homoni ya estrogen ni homoni ya kike, ni homoni ambayo ndiyo raisi, ndiyo homoni kiongozi kwa kuweza kujenga maumbile ya mwanamke, kwa kuweza kujenga na kutengeneza muonekano wa mwanamke, lakini pia kuendesha mabadiliko yanayopatikana katika maumbile ya mwanamke. Sasa homoni ya estrogen inapokosekana katika mwili wa mwanamke, kuna uddat amrad, kuna maradhi mengi sana yanayoweza kupatikana, au kuna mabalaa au kuna shida nyingi sana zinaweza kuja kupatikana kwa mwanamke endapo homoni ya estrogen kwa mwanamke ikiwa haipatikani, au homoni ya estrogen kwa mwanamke akawa hanayo, au homoni ya estrogen kwa mwanamke ikawa imeparaganyika na mambo mengine kadha wa kadha. Inshallah tuone moja ya mambo yanaweza kutokea kwa sababu tu homoni kwa mwanamke ya estrogen haipo tena. Moja ya matatizo yanaweza kutokea kwa mwanamama ambaye hana homoni ya estrogen au estrogen kwake imeparaganyika na kadhalika. Moja ya tatizo linaloweza kuja kutokea ni hili hapa. Tunasema moja ya sababu inayoweza matatizo kuja kutokea kwa mwanamama kwa kukosa homoni ya estrogen ni kusinyaa na kukakamaa kwa mfuko unaozalisha mayai kwa mwanamke.
Hili ni tatizo linaloweza kuja kutokea baada ya kukosekana homoni ya estrogen au kuparaganyika homoni ya estrogen kwa mwanamke. Ama kitu kingine kinachoweza kuja kutokelezea wakati mwanamama amekosa homoni ya estrogen ni hiki hapa. Tatizo lingine linaloweza kuja kutokea ni mfuko kutokomaza mayai kama kawaida ya mfuko unavyotakiwa. Ama maradhi mengine yanayokuja kujitokeza ni mfuko kuchopoa mayai au kuchopoa yai lisilopevuka. Ama kitu kingine kinachoweza kuja kutokea kwa mwanamama kwa kukosekana homoni ya estrogen ni mfuko kuchopoa mayai au kuchopoa yai mfululizo bila utaratibu wala mpangilio maalum. Na hapa katika hili ndipo pale tunasema kwamba mwanamama huyu anaingia katika mzunguko wake wa mwezi mara mbili, mara tatu, mara nne na kadhalika. Ni kwa sababu mfuko huu umeshakwisha poteza dira yake ya uendeshaji wa mwili wa mwanamama huyu. Ama tatizo lingine linaloweza kuja kutokea baada ya kukosekana homoni ya estrogen kwa mwanamama tunasema ni insidad qanatul falub, ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Mirija ya uzazi itaziba kwa sababu homoni ya estrogen haipatikani vilivyo katika mwili wa mwanamama. Ama tatizo lingine linaloweza kuja kujitokeza kwa mwanamama huyu tunasema ni kupatikana vimbe katika mirija ya uzazi. Tunasema alwarmu fi qanawat alfalub, kupatikana maumivu au vimbe katika mirija ya uzazi ya mwanamke. Ama tatizo lingine linaloweza kuja kujitokeza kwa mwanamama kwa kukosekana homoni ya estrogen au kuparaganyika homoni ya estrogen ni kupatikana maumivu makali sana katika shingo ya kizazi. Tunasema alwarmu walittihabi unuq arrahmi, kupatikana maumivu au vimbe katika shingo ya kizazi. Wapo wanaopata mavimbe katika mirija ya uzazi, wapo wanaopata vimbe katika shingo ya kizazi. Lakini pia dalili nyingine au sababu nyingine, matatizo mengine yanayoweza kuja kujitokeza kwa mwanamama huyu kwa kukosekana homoni ya estrogen katika mwili wake au kuparaganyika kwa homoni ya estrogen katika mwili wake, kitu kingine kinachokwenda kuzalika ni uvimbe katika nyumba ya kizazi. Alwarmu fi rahmi, kupatikana uvimbe katika nyumba ya kizazi. Hili ni tatizo linaloweza kuja kutokea tu kwa sababu tu homoni ya estrogen kwa mwanamama huyu imekosekana, homoni ya estrogen kwa mwanamama huyu imeparaganyika. Lakini pia tatizo lingine tunalosema ya kwamba litatokea kwa mwanamama huyu kwa sababu ya kukosekana homoni ya estrogen katika mwili wake au kuparaganyika, tunasema mishipa midogo midogo inayotembeza damu katika kuta ya kizazi cha mwanamama, mishipa hii itaenda kuziba. Tunasema alwarqu alasabi fi rahmi, insidad warqu alasabi fi rahmi, kuziba mishipa midogo midogo ya uzazi katika nyumba ya kizazi ya mwanamama. Mishipa hii ambayo inatembeza damu katika nyumba ya kizazi ya mwanamama tunasema inakwenda kuziba kwa tatizo la kukosekana homoni ya estrogen kwa mwanamama huyu. Sasa nini cha kuweza kumnusuru mama huyu? Tunafanyaje ili kuweza kurudisha homoni yake ipangike vizuri katika mwili wa mwanamama? Tunafanyaje homoni yake iliyoparaganyika irudi kuwa sawa na mwili wake uende kuwa sawa, mama huyu apate mzunguko wake wa mwezi katika hali inayotakiwa, katika hali ya ada ya mwanamke jinsi ilivyo, na wala isizidi wala isiweze kupungua. Namna gani tunaweza kwenda kufanya kuzibua mirija ya uzazi iliyoziba kwa mwanamama huyu kwa sababu tu ya kukosekana homoni ya estrogen? Tunaenda kufanya kitu gani au kwa namna gani tunaweza kufanya ili kuweza kuondosha vimbe katika qanawat alfalub, qanatul falub, katika mirija ya uzazi ya mwanamama huyu? Lakini pia tunaenda kuondosha vipi uvimbe uliotokea katika unuqur rahm, katika shingo ya kizazi ya mwanamama huyu, vimbe hiyo iliyozalika kwa sababu tu ya kukosekana homoni ya estrogen kwa mwanamama huyu. Lakini pia namna gani tunamsaidia mama huyu ambaye amejengeka vimbe katika kizazi chake, alwarmu fi rahmi, Uvimbe uliovimba katika kizazi chake, tunaenda kumnusuru vipi? Kwa sababu tu ya kukosekana homoni ya estrogen. Lakini pia tunamsaidiaje mama huyu ambaye mishipa yake midogo midogo, anasema tunasema insidat warqul asabi fi rahmi, kuziba kwa mirija midogo midogo inayozunguka kizazi, ambayo ndiyo inakifanya kizazi kiwe na joto, kizazi kiweze kuhifadhi na kuweza kuendeleza kuwa salama na amani, na hata kwa kiumbe kitakachokuwepo katika kizazi. Tunamsaidiaje mama huyu ili aweze kupata riziki ya mtoto, ili aweze kuondokana na maumivu ya tumbo, maumivu makali yanayowapata? Ndugu zanguni, tunasema ya kwamba Allah tabaraka wa taala amejalia katika ardhi hii kukawa na mimea ya aina mbalimbali. Allah tabaraka wa taala anasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimin illa khasara, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema ameteremsha ndani ya Qur'an, ameweka ndani ya Qur'an, amehifadhi ndani ya Qur'an mambo ambayo ni shifaa, ni ponyo kabisa kwa wanadamu na ni rehma kwa wanadamu, na yote haya atayapata mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala, mwenye kujua mafundisho yake Allah tabaraka wa taala, mwenye kujua silsila, utaratibu maalumu aliokadiria Mwenyezi Mungu kwamba ukifanya hivi na ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi na ukifanya hivi utakuwa hivi. Lakini pia kwa utaratibu alioelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema jitibuni maradhi yenu enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Namna gani ya kutibia? Lazima pia kuwe na utaratibu maalum, lazima kuwe na njia maalum za kuweza kutibia maradhi yetu kwa utukufu wake na huruma yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ametueleza ndani ya Qur'ani zinapatikana tiba, na miongoni mwa tiba zinazopatikana ndani ya Qur'ani, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuapia kitu hivi hivi tu, kitu cha kipuuzi puuzi, bali Mwenyezi Mungu anapoapia kitu basi ndani yake kuna manfaa yaliyo makubwa sana. Mathalan, Allah anasema watini wazaitun. Allah anasema anaapa kwa tini na anaapa kwa zaituni. Nini maana yake? Nini ulichokigundua? Wakati majini wanasema inna sami'na qur'ana ajaba, sisi tumeisikia Qur'ani ni ya maajabu, inaongoza katika uongozi ulionyooka kabisa na kumfikia Allah tabaraka wa taala. Kisha maajabu hayo, hebu tuangalie kwamba Mungu anasema watini wa zaituni, na hapa kwa tini na zaituni. Kwa hivi hivi tu utagundua maajabu, bali ukienda ndipo zaidi ndipo utakuja kugundua kwa nini Mwenyezi Mungu anaapa kwa watini wa zaituni. Na ndio maana Allah akasema falyanzur al-insan ila ta'amihi, mwanadamu atazame na achunguze namna gani chakula chake kinavyopatikana. Kwa hivyo katika tini au zaituni au mmea mwingine wowote ule, inatakiwa ufanye uchunguzi namna gani mmea huu ulivyo, una vitamini gani, una madini gani, una asidi gani, una enzimati gani, una asidi gani na kadhalika. Katika mwili wangu unaweza kuniponyesha matatizo gani na unaweza kuniletea afya kwa kiwango gani. Ndio maana tunasema kwa tatizo hili la akina mama walioparaganyikiwa na homoni ya estrogen, kwa akina mama hawa waliokosa kabisa homoni ya estrogen katika miili yao, tunasema tiba zao zipo kabisa kabisa. Allah tabaraka wa taala inshallah ataonyesha maajabu makubwa. Lakini pia tiba hizo tunaziongezea uwezo zaidi kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala kwamba Mwenyezi Mungu aziongezee uwezo zaidi, kwa sababu yeye Allah kashaweka mimea hiyo katia huruma yake, katia ponyo yake, katia nguvu zake katika mimea hiyo, lakini bado tunaziongezea pia vile vile. Namna gani tunaziongezea? Kwa sababu zipo aya maalum tunazosomea dawa hizo. Tunazisomea kwanza aya maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu azitilie shifaa dawa hizo kwa mtu ataenda kuzitumia. Lakini pia dawa hizo tunazisomea majina yake Allah tabaraka wa taala. Yapo majina maalum ambayo yanaendana sambamba na tatizo husika. Kwa majina hayo tunasomea pia, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala aweze kumuondoshea mama huyu madhila yake, vimbe zake, aweze kumuondoshea mama huyu mirija yake iweze kuzibuka ikae vizuri, aweze kumuondoshea mama huyu kusinyana, kukakamaa kwa mifuko au ile inayozalisha mayai yake, lakini pia mifuko hiyo iwe inachopoa mayai katika hali na utaratibu uliokuwa ni mzuri. Mimi niseme tu na kukaribisha, wasiliana na mimi kwa namba 0765 89 30 20. Kwa namba hii tunaweza tukakutana WhatsApp tukaweza kuongea mambo mengi, lakini pia unaweza kunipigia moja kwa moja na tukaongea.
Kwa namba ya 0776 969998. Mimi ni kuage na nikutakie kheri na fanaka tele na afya tele. Ni mimi wako Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.